Kuendeleza juhudi za serikali ya kaunti hiyo katika kupanua upatikanaji wa maji safi na ya kutegemewa, akitangaza utekelezaji wa miradi mipya 42 ya maji katika mwaka wa kifedha wa 2025/2026. Miradi hiyo inayotarajiwa kutekelezwa katika kata zote 20 za kaunti inalenga kunufaisha zaidi wakazi 30,000. Mipango hiyo ikijumuisha uchimbaji wa visima, usakinishaji wa matangi ya maji, upanuzi wa mitandao ya mabomba na ukarabati wa viingilio vya maji ili kuhakikisha kila kaya, shule na shamba lina maji ya kutosha. Katika mwaka wa kifedha uliopita, Kirinyaga ilikamilisha miradi 37 ya maji ikiwemo ule wa Kiorugari, Rukenya na Kugeria, hatua iliyotajwa kuwa msingi wa kuimarisha huduma za maji mashinani.
Of adequate water for domestic and irrigation use has been a priority in our water department. In the last year, we have undertaken about 30 water projects across the wards. These include the provision of pipes and fittings, construction of boreholes, microtunneling, fitting of solar systems, construction of water storage tanks and intakes, and lining of canals and furrows.
We have a population of 420 learners, and we thank the county government for the provision of this borehole. We have been having learners missing school because of issues related with water contamination.
Last year we have 6 boreholes and other water projects, including construction of intakes, supply of pipes, solarization, tanks, and such like activities that go around reticulated water.
We see so many people coming with the pickups na gari za ng'ombe kuja kuteka hapa maji. Zamani tulikuwa na shida ya maji sana, lakini saa hii hiyo shida imeisha. Juzi tuliambiwa watu sasa wataanza kutap maji hapa wakipeleka na huko chini huko kwa mashamba. So we are very happy for this project.
Mtazamaji, walimu wakuu katika